Magavana wanataka mpango wa kukodi vifaa vya matibabu uangaliwe upya na kuhakikisha thamani ya pesa inazingatiwa. Kwa mujibu wao, hakuna manufaa makubwa yanayopatikana kwa sasa, huku wakilalamikia kushurutishwa kutia saini mikataba ya vifaa kuwasilishwa katika kaunti. Kennedy Mureithi anaarifu zaidi.
Wetangula, Vice Chair of the committee.
Kamati teule ya Seneti inayochunguza mfumo wa kukodi vifaa vya matibabu imekutana na magavana mapema leo katika tathmini ya iwapo fedha za serikali zinatumika vyema katika kandarasi hiyo inayozigharimu kaunti shilingi bilioni 9 kila mwaka. Magavana walishikilia uamuzi wa kuleta vifaa vya hospitali ulikuwa wa serikali kuu na hawakushauriwa vya kutosha.
We were not involved in the entire conceptualization of the program. Yes. But when the program was already on board, then we were brought on board also.
Vifaa vililetwa mwaka wa 2014 na baadhi ya magavana walisita kutia saini mkataba wa maelewano kwani taarifa kuvihusu ilikuwa mdogo na walilazimishwa kuvichukua.
That particular MOU, it was under duress, I can say here. Especially me, I went for a funeral and I saw chiefs saying that I had refused to sign an MOU with the Ministry of Health, and that's why people are dying in Kakamega.
We are not privy to the contractual arrangement between Ministry of Health and various parties involved in this scheme.
Aidha, magavana walilalamikia kukatwa kwa fedha na hazina ya taifa takriban shilingi milioni 200 kila mwaka kwa kukodi vifaa ambavyo wanasema havijakuwa na manufaa makubwa.
The disbursements related to this program are a bit unusual in that the money actually never goes to the county revenue account. It is that a schedule or an indication of what the amount is, and the amount is also deducted at source.
My equipment was delivered on a Saturday at night. So when we wake up, we saw boxes there in front. So what would we have done?
This is the biggest scam of our time.
Kwa mujibu wa magavana, ingekuwa bora iwapo kandarasi hii ingetupiliwa mbali na fedha hizi ziletwe katika kaunti, kwani wangezitumia vyema kuimarisha afya katika kaunti zao. Kennedy Mureithi, NTV katika majengo ya Bunge.